Okay.
Atupe Kiswahili chake.
Sawa sawa. E bwana, hapa studio tuko na ndugu zetu vijana wawili wanafahamika kama Church Boyz.
Naam.
Church Boyz, karibuni sana ese.
Shukran sana brother.
Mko poa?
Tuko poa bro.
Mko vizuri?
Tuko vizuri kabisa.
Kabisa.
Okay. Hawa watu wa Mungu bwana, nilikutana nao kitambo kidogo, afu tukaja kupotezana, afu tukaja kupatana tena na ikawa ni jambo jema sana.
Yeah. Yeah.
Karibuni sana ese.
Shukrani, asante sana.
Asante sana bro.
Mnatoka kanisa la
Sisi tunatoka kanisa la Feel Free Church.
Free Church.
Yeah, Feel Free.
Ah.
Yes.
Yeah. Kwa Pastor Masanja Mkandamizaji ama Emmanuel Mgaya.
Kwani
Naam.
mnamuita mchungaji wenu kwa jina la AKA. Nyinyi mnajitaka.
Yeye mwenyewe anapenda, yeah.
Mwenyewe haoni tabu.
Eh.
Yes.
Okay, sawa sawa. So Church Boyz, kwa nini imejiita Church Boyz?
Naam. Ya, sisi tumejiita Church Boyz kwa sababu tumekutana kwenye mazingira ya ki church.
Yeah.
Tumebond kama vijana wa church, tukaamua tujiite Church Boys.
Church Boys.
Kwa nini imejiita jina ambalo ni la kawaida sana, yani jina la kidunia, yani okay. Yani Kirk Franklin mwenyewe anajiita Church Boy.
Mimi mwenyewe church boy.
Mimi mwenyewe Church Boy.
So ni easy. Unakuwa wote Church Boyz. Yaani inakuwa ni rahisi, mtu anasikia Church Boyz anakumbuka, ni nyepesi kukumbuka, afu inavutia na inatengeneza maswali kama hivi.
Yeah. Yes.
Why Church Boyz so?
Bro, ulikuwa unapiga hip hop au unakufananisha?
No.
Ah, basi sawa.
Okay. Kwa majina yenu wenyewe ni nani?
Ya, mimi naitwa Godlisten Steven Marco Pudo.
Marco Pudo.
Macpudo.
Ndio.
Hiyo Macpudo ni AKA.
Marco Pudo.
Hapana, ni jina.
Uko.
Okay.
Ya, ni jina.
Au ndio uko?
Yes, la ukoo.
Okay, great.
Yeah.
Na wewe pia?
Na mimi naitwa Kelvin Clarence Bagaile.
Bagaile.
Naam.
Okay.
Yeah.
Okay. Fabio ulikuwa unasema?